Kumbuke kwamba huduma hii ya upandikizaji figo imefikiwa katika mashirikiano ya Hospitali ya Benjamin Mkapa, Chuo Kikuu cha UDOM pamoja na wadau wetu ambao ni Tokushukai Medical Group. Kwa hiyo wakati huu nitamkaribisha mkurugenzi mtendaji pamoja na VC pamoja na kiongozi wa Tokushukai kwa ajili ya kuketi kwenye viti hivi hapa vitatu. Baada ya hapo mkurugenzi mtendaji ataanza kwa ajili ya kufanya briefing kwa waandishi wa habari. Kwa nikukaribishe sana mkurugenzi pamoja na VC pamoja na kiongozi wa Tokushukai, karibuni sana.
Naomba nichukue fursa hii kuwakaribisheni sana Hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma tunapoelekea kuadhimisha miaka 5 ya huduma ya upandikizaji wa figo ambao umefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wageni wetu kutoka Japan, Tokushukai Medical Group, you are most welcome. Chairman Professor Kobayashi, you are all welcome to Benjamin Mkapa Hospital and the University of Dodoma. Naomba nichukue fursa hii kutoa taarifa fupi juu ya mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hiki cha miaka 5. Niwashukuru sana wenzetu wa Tokushukai Medical Group ambao walikubali sisi tupeleke wataalamu kule nchini Japani kwa ajili ya mafunzo na kwa gharama zao. Kwa hiyo tulipeleka wataalamu wakiwemo madaktari bingwa lakini pia wauguzi kule nchini Japani mwaka 2017, ambapo walipatiwa mafunzo kule na walitumia msemo mmoja wa Kiingereza unayosema "We are not coming here to give you fish, but we are coming to teach you how to fish." Ina maana hatuji kukuletea samaki lakini tunakufundisha wewe ukavue samaki. Kwa hiyo msemo huo tunauishi, tunauheshimu sana, kwa sababu leo tunapozungumza hapa baada ya miaka 5 tunaona kweli walikuwa na hiyo dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba sisi Watanzania tunapata huu ujuzi wa kuzitoa hizi huduma kwa Watanzania wenzetu. Ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa sababu walimeonyesha upendo wa dhati kwamba wao hawakuwa wachoyo, hawakuwa wachoyo wa maarifa, lakini pia hawakutanguliza pesa mbele. Hawajanufaika hata na shilingi moja kutokana na huu mradi, lakini wao ndo wametumia pesa zao kuwezesha hii huduma inaweza kupatikana. Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana, naomba tuwapigie sana tena makofi hawa wenzetu kutoka Tokushukai. Na ilipofika tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2018 ndio zoezi la upandikizaji wa figo likaanza rasmi hapa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ushirikiano wa taasisi tatu, kwa maana ya Benjamin Mkapa Hospital, Chuo Kikuu cha Dodoma na Tokushukai Medical Group. Na hii ilipelekea kusainiwa kwa MOU nyingine baina ya hizi taasisi tatu, kwa maana kama nilivyozitaja Benjamin Mkapa, UDOM na Tokushukai Medical Group. Kwa hiyo kuna MOU nyingine iliyosainiwa ya kuwezesha sasa kuanzishwa kwa matibabu ya upandikizaji wa figo hapo hospitali ya Benjamin Mkapa. Ninapozungumza hadi sasa jumla ya Watanzania 33 wamepandikizwa figo hapo hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia ushirika huo wa taasisi tatu, na wote wanaendelea vizuri. Na kati ya hawa wagonjwa 33, wagonjwa 22 kwa maana ya pea 22 ziliweza kupandikizwa figo kwa kutumia wataalamu wa ndani. Kwa hiyo kwa hawa wagonjwa 33 ambao tumewafanyia hapa, serikali imeweza kuokoa jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 300 kwa haraka haraka. Kwa hiyo mtaona kabisa kwamba hizo pesa ambazo tungezilipa kule India basi zimetumika sasa kwenye miradi mingine ya maendeleo, kuboresha miundombinu, barabara na miundombinu ya kutolea huduma za afya, ndio mwisho wa siku inarudi kwenda kusaidia kule. Kwa maana hiyo ushirika huu naendelea kuupongeza sana tena kwamba umetusaidia na unaendelea kusaidia kuipunguzia serikali mzigo mkubwa wa kupeleka wananchi kutibiwa nje ya nchi. Bahati nzuri, wakati hospitali hii inajengwa, ilijengwa mahususi pamoja na kutoa huduma zote za kibingwa na kuwa hospitali ya kufundishia Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini nizungumze tu kwamba huduma za figo, magonjwa ya figo ndio zinazopeperusha bendera ya hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma, kwamba ndo huduma mama ya hiyo hospitali, ndo icon ya hiyo hospitali. Kwa maana hiyo ndo maana mnatuona mara kwa mara tunazungumzia upandikizaji wa figo. Simama VC utasikia anazungumzia upandikizaji wa figo, Sababu mkurugenzi wa Benjamin Mkapa atazungumzia upandikizaji wa figo, japokuwa kuna huduma nyingi nyingi tu ziko hapa. Kwa hiyo hii ndio inayopeperusha bendera ya hizi taasisi mbili. Kwa maana hiyo tunayo mipango ya kuziimarisha zaidi hizi huduma ili kusudi kama nilivyoeleza awali kiwe kitovu mahiri cha utoaji wa hizi huduma, na mwisho wa siku na watu wengine waje wajifunze. Kwa mfano, ndani ya jengo hili kuna eneo ambalo lilitengwa mahususi kwa ajili ya upandikizaji wa figo kwa maana ya kidney transplant. Kuna eneo kubwa sana ambalo liko wazi ndani ya jengo, liko karibu na chumba ambacho kuna mashine za dialysis. Kwa hiyo mpango wa hospitali wa hivi karibuni, kuna mpango wa hivi karibuni wa kulitengeneza sasa lile ili kusudi hizi huduma zote zitolewe katika eneo moja. Tumeshaandaa mchoro umeshakamilika ambayo tunauita ni Kidney Transplant Complex, ambao utakuwa na vyumba viwili vya upasuaji mle ndani, kutakuwa na ICU, kutakuwa na maabara mle, kutakuwa na pharmacy mle, lakini pia kutakuwa na vitanda vya kulaza wagonjwa. Ina maana mgonjwa akiingia pale ni moja kwa moja mpaka anatoka, hamna haja ya kumtoa nje. Eneo lipo, michoro imeshakamilika na tuko katika hatua ya kutangaza kumpata mzabuni kwa ajili ya kuanza hii kazi mara moja. Tumeanza na bajeti kidogo, lakini tunatarajia ndani ya miaka miwili tutakuwa tumeshakamilisha, na tutaomba wadau tuungane pamoja tuweze kufanikisha ili zoezi la upandikizaji wa figo hapa Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo huu ni mpango wa hivi karibuni, lakini kuna mpango mwingine mkubwa zaidi ambao pia tutaujadili baadaye na wenzetu kutoka Tokushukai ambao wameonyesha nia ya kutusaidia sisi hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma kutengeneza jengo lingine mahususi kubwa kwa ajili ya upandikizaji wa figo pamoja na viungo vingine. Kwa hiyo baada ya hapa tuna mazungumzo mengine makubwa zaidi. Wameona ni vyema waziboreshe zaidi hizo huduma hapa kwa kutoa mchango wao. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wananchi pamoja na watumishi wenzangu tushikamane kwa pamoja kwa maana ya kumsaidia mwananchi. Mwananchi ndo namba moja, ndo aliyetuweka hapa. Mwananchi ndo anayetufanya asubuhi tuamke tuje hapa. Kwa hiyo tupambane, hii fursa ambayo tunaipata kutoka kwa wenzetu tuichukue na tuifanyie kazi haraka, ili kusudi waone na sisi mchango wetu kwamba tuko committed katika kuendelea kuboresha hizi huduma. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana tena sana tena katika kushirikiana na sisi siku ya leo katika maadhimisho ya siku ya miaka 5 ya huduma ya upandikizaji wa figo hospitali ya Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma, ambayo kwa kweli imekuwa na mafanikio makubwa kama mlivyoona takwimu tulizozitoa. Mtu mwingine anaweza akasema mbona namba ndogo ndani ya miaka 5, lakini hizi operation au hizi huduma kidogo zinahitaji maandalizi makubwa. Lakini kama nilivyoeleza na changamoto zingine, mtu mwingine anakosa mtu wa kumtolea figo, watu wanaogopa. Ndio maana nimeamua nitoe elimu hii kwamba wafahamu kutoa figo si kwamba umekuwa kilema. Kutoa figo moja, figo moja unayobaki nayo bado itaweza kukusaidia, ili mradi tu wataalamu wameshakuchunguza na kujiridhisha kwamba hiyo figo unayobaki nayo itakusaidia uishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo changamoto zipo kama hivyo, lakini jana nilikuwa nazungumza na mtaalamu hapo, hata wale wao kule bado sio kwamba wanafanya labda operation nyingi, labda sijui wagonjwa 5 6 kwa siku, hapana. Ukakuta kwa wiki moja au wawili. Kwa hiyo hii speed tunaenda nayo sio mbaya, japokuwa tutaongeza kidogo, ingawa tufanye mara kwa mara, hususan tutakapopata wataalamu wengi zaidi, kwa sababu wanapokuwa wachache kidogo, wakati mwingine kuna dharura zinajitokeza, mnaweza kama mmepanga lakini mmoja akapata changamoto inabidi msitishe. Lakini tutakapokuwa na wataalamu wa kutosha, ina maana hizi huduma na sisi huenda tukafanya mara kwa mara na namba hii kaongezeka zaidi na kuokoa pesa nyingi zaidi. Basi naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza.